Bernard Morrison amekuwa akivutana na msemaji wa klabu Young Africans Haji Sunday Manara kwa mtazamo wa kuifurahisha zaidi nafsi yake, pengine hata kuifurahisha klabu ya Simba. Kwa baadhi ya mashabiki wa klabu ya Yanga, wao wameenda mbali na kueleza hivyo na mashabiki hao. Sasa sio jambo baya, ila kwa mchezaji nadhani haupaswi kuwa hivyo, kwa sababu unapaswa kuelewa vilabu hivi ndivyo hutoa ajira kwa mchezaji yeyote yule. Ni kama ambavyo Haji amepata ajira kupitia kwa watani zake Young Africans, na Bernard Morrison alipata ajira pia kupitia kwa watani wa Young Africans kwa maana ya Simba Sports Club. So kujenga chuki na uhasama kuna waharibia masoko ya wachezaji wengi na kuna haribu taswira ya wewe kama mchezaji. So nimekuwa nafuatilia binafsi katika siku za hivi karibuni, wachezaji wa Simba wanaonekana kuja juu sana kwenye mitandao ya kijamii, na Bernard Morrison ni miongoni mwa wachezaji ambao wamejipambanua waziwazi kabisa kuweza kumwattack Haji Sunday Manara, ambaye kwa mujibu wa chapisho mbalimbali wanaeleza kwamba amekuwa akishiriki katika namna ya kuweza kusema vibaya sana uongozi wa klabu ya Simba. Haji amechapisha taarifa kupitia kwenye mtandao wake wa kijamii wa Instagram ikimuonesha akiwa na mfadhili mkuu wa klabu ya Yanga ndugu yetu GSM, na akachapisha chapisho lifuatalo. Anasema wengi hawamfahamu kwa sura tajiri wa mpira Ghalib Said Mohamed maarufu kama GSM. Hapendi mbwembwe wala kujionyesha onyesha na sio mzungumzaji sana sana sana, yeye ni kumsmile to full time. Juzi katika siku ya wananchi nikamtania avue jezi ili abaki kidari wazi na aje kucheza na washabiki, akacheka tu. Lingine ni wafahamishe Mukulu hatumii Instagram. Ukiona akaunti yake yenye jina lake hiyo ni fake, maanake sio original. So matajiri huwa hawahusiki na mitandao mara kwa mara, wanaotumia mitandao ya kijamii wanatuachia sisi waomba Mungu. Na hii imepigiwa mstari ni kama dongo direct kwenda kwa bosi wake wa zamani ndugu Mohamed Dewji, ambaye mara kadhaa amekuwa akionekana kujipambanua kuwa kwenye mitandao ya kijamii akizungumza mambo mbalimbali ambayo yanahusu Simba na hata watu wengine. Na kama unakumbuka pia aliwahi kuchapisha comment kwenye Instagram ya Haji Manara ambayo iliwahi kuibuaga kero nyingi sana kupitia kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii. Sasa mchezaji wa klabu ya Simba Bernard Morrison ameonekana wazi kuweza kupishana kimtizamo na kimawazo na Haji Manara. Ni kama ambavyo nilizungumza mwanzoni kwamba wachezaji wa Simba pengine wanahitaji mentorship. Yaani ukifuatilia lifestyle ya wachezaji wa Simba katika mitandao ya kijamii, kuna eneo ambalo kama hawako sawa, inaweza kuwa ni either ni kwa sababu ya pressure ya bosi wao au kutokuwa na maarifa kuhusiana na matumizi ya mitandao ya kijamii. Kama unakumbuka kuna kipindi niliwahi kutizama kupitia Azam TV, walikwenda kambini kwa Simba walivyokuwa na wahoji wachezaji kuelekea mechi yao dhidi ya watani zao Yanga. Aishi Salum Manula akatoa kejeli na mechi iliyofuata wakatunguliwa, yani wakafungwa. Sasa back on the point. Ebana, Bernard Morrison baada ya chapisho la Haji Manara amekuja na kucomment kwenye Instagram ya Haji Manara kwa kuandika ujumbe wa Kiingereza ambao nitausoma na kuutafsiri hapa. Anasema, I left Yanga while we were fighting each other and still we are fighting. Yeah. I never said anything bad against the club or Engineer Hersi Saidi, Antonio Nugaz or the fans. You know why? Unajua ni kwa nini? It is because they have fed me, loved me and treated me good so many times, so I can never disrespect them because I'm having a problems with them. That is respect and common sense, bro. Never buy the hands that's feed you or has fed you before. There is a saying, common sense is common but not to common people. It is just an advice to a big bro. Troubled hearts but no hard feelings. Let wisdom lead, not yours too much. Akeka emoji ya fire. Sasa najua kuna ndugu zangu inawezekana pia hapa lugha kidogo ikawa kama imekwenda harijojo. Morrison anasema hivi, niliondoka Yanga wakati tukiwa hatuna maelewano na bado hatuelewani. Sijawahi kusema chochote kibaya dhidi ya Kamil, akamtagi hapo Engineer Hersi Saidi, Antonio Nugaz au mashabiki? Unajua kwa nini? Ni kwa sababu walikuwa wakinilisha, kunipenda na kunihudumia vizuri mara nyingi, hivyo siwezi kuwakosea heshima kwa sababu nina matatizo nao. Hiyo ni heshima na busara bro. Kamwe using'ate mkono unaokulisha au uliokulisha kabla. Kuna msemo unasema busara ni kawaida, lakini sio kwa watu wa kawaida. Ni ushauri kwako kaka mkubwa, ukweli unauma lakini usiumie. Aka hashtag let's wisdom lead, acha busara iongoze, sio kwako na pengine kwa watu wengine. Ameandika BM3 Bernard Morrison, mchezaji wa wekundu wa Msimbazi klabu ya Simba kutoka jiji la raha na karaha la Dar es Salaam. Ujumbe ambao ameuelekeza kwenda kwa msemaji wa klabu ya Yanga Haji Sunday Manara katika kile ambacho kinaonekana kupigiwa mstari. Ni maoni yako ni yapi kuhusiana na hii tag ambayo imeonekana kuzungumzwa na Bernard Morrison? Niachie maoni yako hapo chini na usisahau kusubscribe, kucomment, kulike pamoja na kushare. Mimi ninaitwa Mpapuki wanangu.